Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa wangu, Mungu wetu ni Mungu. Na siku ya leo kama vile nimesikia, ninaamini Zaburi ya 55 mstari wa 22. Kuna neno pale Daudi alisema, na kabla sijaingia kwa ujumbe wetu, ninaamini hebu tusome ujumbe huo. Kama umejaliwa kuwa na Biblia ya Kiswahili, unaweza fungua mahala hapo. Hiyo ni Zaburi ya 55 na mstari ni wa 22. Biblia inasema umtwike Bwana fadhaa zako, umtwike Bwana fadhaa zako. Kwa mfano, mchungaji Isaac tukiwa naye mahala hapa, ninaweza kuwa mimi sina uwezo wa kuinua kiti hiki, na nikwambie nakusihi unitwike kiti hiki, maana kuna mahali ambayo nakipeleka. Na akinitwika, manake ile nguvu pengine ya kujitwika, yani hiyo ndiye inakuwa ni Mungu anasema umtwike Bwana fadhaa zako. Ni fadhaa gani nilizo nazo? Na ni fadhaa gani tulizo nazo? Na ni fadhaa za aina gani ulizo nazo? Biblia inasema umtwike Bwana fadhaa zako, naye atakutegemeza, maana yeye hawezi kumuacha mwenye haki wake. Tofautisha Kiswahili hicho cha mwenye haki wake na wenye haki wake. Tofautisha Kiswahili hicho cha mwenye haki wake na wenye haki. Yaani Mungu wakati mwingine huwa anataka kila mmoja awe na upekee na kibinafsi chake. Mungu akisema fanya jambo hili, usiwe ukafungua mlango mwingine na kusema tumeambiwa tufanye hivi. Mungu akisema umpende Bwana Mungu wako na akili yako na nia yako na njia zako zote, si kwamba tumpende Mungu. Nikimpenda Mungu, ukimpenda Mungu, hapo ndipo tunajumulishwa pamoja na tunaweza kuingia ndani ya pambio na kusema wapendwa, tumpende Mungu. Lakini Mungu anaposema umtwike Bwana fadhaa zako, hivyo ndivyo anamaanisha. Ni fadhaa gani unazoziona ndani ya nyumba zako, unazoziona ndani ya huduma yako? Ni mambo gani ambayo hayaendi vile inapopasa? Maandiko haya yanasema umtwike Bwana fadhaa zako, maana yeye ameapa ndani ya mbingu zake hataweza kumwacha mwenye haki wake apate kuondoshwa. Mara nyingi shetani anatuondosha. Unakuta kwamba mtu anatoka kutoka Januari tarehe 1 mpaka tarehe 30 haujafunga hata siku moja. Maana yule mwovu ana tabia ya kutuondosha katika maombi, ana tabia ya kutuondosha katika mambo mengi, lakini Mungu anasema hatamweza kuacha mwenye haki wake apate kuondoka. Siku hii ya leo na mchana huu wa leo, ningependa kukusihi kwa rehema za Mwenyezi Mungu, unapotembea, unapolala, tuungane pamoja na mtumishi wa Mungu anayeitwa Ezekiel. Mkono wa Bwana ni maombi yangu siku ya leo, mkono wa Bwana ukawe juu yako. Maana mkono wa Bwana ukiwa juu yako, basi kuna mambo ambayo itatendeka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kufikia hapo ni wewe uanze kutafakari ndani mwako. Ni jambo gani unalolisikia zito? Ni jambo gani unalolisikia aliendi? Umelemewa auombi inapopatikana. Umelemewa hauwezi yani kufika mahala ambapo unahitajika kufika. Hakika bila sema umtwike Bwana fadhaa zako. Umepata? Hebu tusomee kwa Kiswahili, mtumishi wa Mungu.
Zaburi
55 mstari wa 22. Soma huu mstari kabla sijaingia kwa ujumbe wa leo.
nasema, mtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza. Hatamwacha mwenye haki aondoshwe milele.
Bwana Yesu asifiwe. Hata mwache mwenye haki wake aondoshwe milele. Hata baada ya kutoka katika ulimwengu huu na kuingia rahani, Mungu amesema yeye milele atakuwa pamoja nao. Na tafsiri hiyo imetusaidia tena, maana imesema umtwike Bwana mzigo wako. Yesu naye alipokuwa hapo ulimwenguni anasema njooni kwangu mnaelemewa na mizigo mizito, nami Yesu nitawapumzisha.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia imetupatia tafsiri nzuri, umtwike Bwana mzigo wako. Tafsiri nyingine inasema umtwike Bwana fadhaa zako, umtwike Bwana matatizo yako, iwe ni matatizo ya nyumba, iwe ni matatizo ya kihuduma, iwe ni matatizo ya kifedha, iwe ni nini, chochote kile ambacho unaona hakika akiendi sawasawa na vile Mungu anavyopanga. Biblia inasema uone mzigo na uambiwe mzigo huu upeleke mahala fulani. Bwana amekaa tayari na ameinama, sema nitwike mizigo yako, nitwike mizigo yako. Moyo wako pengine unafadhaika. Yesu anasema msifadhaike ndani ya mioyo yenu. Tafsiri nyingine inasema umtwike Bwana fadhaa zako. Chochote kile ambacho akiendi sawa na neno la Mungu ndani yako, Bwana amesema ako tayari, iwe ni mizigo ya aina gani. Hakika Biblia inasema umtwike Bwana fadhaa zako, umtwike Bwana mzigo wako. Iwe hausikii kufarijika, umtwike Bwana kutofarijika kwako. Iwe ni mtu anakuonea na watu wanakuonea, umtwike Bwana kila maonevu. Iwe ni watu ambaye wanakunena vibaya, umtwike Bwana mambo yale yote yako. Na mimi ni kumtwika Bwana anything that is negative or anything that is not in line with God's word. Tumtwike Bwana matatizo yote, iwe ni magonjwa inayosumbua watoto, iwe ni mambo ya aina gani. Mchana huu wa leo umtwike Bwana mzigo wako, na hakuna mtu ambaye ajui mzigo. Hakuna mtu ajui tatizo likiwa ndani yake. Hakuna mtu ambaye ajui shida ikiwa ndani ya mwili wake. Iwe ni kama vile mahali amesema, wakati mwingine unasikia miguu inauma na unasikia unashindwa hata kupanda kanisani. Umtwike Bwana kutopanda kanisani kwako, umtwike Bwana kutoomba kwako, umtwike Bwana kutopatikana katika mikutano. Mtwike Bwana mzigo wako, maana hapo anasema yeye ni mwenye haki na hataweza kumuondosha, hataweza kubali mwenye haki wake aondoshwe. Mungu wetu ni wa ajabu. Tunapomtwika mizigo yetu, tabia ile ya mtu kusema ugonjwa wangu, nimesikia kulemewa, nimesikia mambo hii imenipitia, lakini moyo wangu bado uko na wasiwasi. Tusiwe na vitu vyetu, iwe ni kitu ambacho hakika kinasumbua. Usifanye siku moja kuwa na kitu chako. Maana mara nyingi ukitembea kama mji wa Voi, unaweza sikia mtu mzima na mtu ameokoka, unasikia anakuambia jamani, ile pressure yangu inaamuka. So Mungu hawezi kukunyang'anya, maana umekiri hii ni pressure yangu, umekiri hii ni sukari yangu, umekiri hii ni tatizo, umekiri huyu jirani anionei mazuri, umekiri huyu mtu anakuonea. Maana umekiri hii ni shida yako, ni kama unamnyima Mungu, unamfungia Mungu mlango, maana yake umesema hii ni shida yangu. Lakini Bwana anasema tumtwike fadhaa zetu, tumtwike mizigo yetu, maana yeye ni mwenye haki na ameapa katika mbingu zake hataweza kumwacha mwenye haki wake aondoshwe. Aondoshwe kutoka wapi? Mara ngapi wewe unasikia unataka kuomba lakini hauombi? Mara ngapi unasikia unataka kumpenda adui wako lakini adui wako haumpendi? Maana yale amekutendea ni ya kweli na kuna mashahidi wa kwamba una haki ya kumchukia, maana ametenda mambo haya. Biblia inasema tumtwike Bwana fadhaa zetu, maana yeye ni mwenye haki na hataweza kukubali mwenye haki wake aondoshwe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Tumesikia kufarijika na Mungu ametufariji na mambo mengi. Tulipokuwa katika dhambi zetu, hapo ndipo Mungu alipojidhihirisha katika maisha yetu. Na katika hali hii, wapendwa watumishi wa Mungu, ningependa kuwaambia kwamba Mungu anaponena jambo huwa amenena. Na Mungu hakuna siku atasikaa asema nilikuwa nimepanga kukubariki lakini nimesahau. Mungu hakosei. Anaposema yaani atatufariji, hivyo ndivyo atakavyomaanisha. Twende kitabu hicho pia cha Warumi, cha Wakorintho. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili mlango ni wa kwanza na mstari tunasoma kuanzia wa 3. Tusikie huyu Mungu ni Mungu wa aina gani. Maana wewe ulipoachana na dhambi, kwa kweli Mungu alikufariji na ukawa hautendi dhambi. Sasa Paulo akiongea na Wakorintho hapa alisema, blessed be God, even the Father of our Lord Jesus Christ, the Father of all mercies and the God of all comfort. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani Mungu huyu Abarikiwe, yeye ni Mungu. Na pia tusisahau kwamba huyu ni baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyejaa na huruma zote, na yeye ana faraja zote. Popote pale inapohitajika kufarijika, haijalishi. Paul anazungumza maandiko hapa, sema blessed be God, comma, even the Father of our Lord Jesus Christ, the Father of all mercies. Hivi mimi niko na baba yangu, wewe uko na kila mtu ako na baba yake. Lakini hapa tunaambiwa huyu baba ni baba, a God of all mercy. Huenda watu wasikuhurumie, lakini Mungu anajaa hivyo. Ndugu, naomba utusomee tena kwa Kiswahili mstari huu.
Hiyo
Soma mstari wa 3.
Wakorintho mstari
Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, mlango ni kwanza mstari wa 3. Hebu nipende usikilize kwa makini.
mlango ni wa kwanza mstari ni wa 3.
Ni wa 3. Ningependa usikilize hayo maneno.
Nasoma inasema kwa
Blessed. Wakorintho wa pili mlango ni wa kwanza na mstari ni wa 3. Blessed be God.
na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote,
Mungu wa faraja yote. Iwe ni faraja aina gani unayohitaji. Wanadamu mara nyingi huenda wakakufariji, lakini kuna sehemu zingine wanakuwa na limitation. Lakini hapa nasema Mungu huyu ni Mungu ambaye anajaa huruma. Mungu wa huruma. Ni yaani huyu baba wa Bwana yetu Yesu Kristo ambaye ana huruma zote. Tena huyu Mungu hakika ana utajiri mwingi, yaani wa faraja zote, which means faraja yote, hakuna faraja ambayo imebakia. Iwe ni kitu gani ambayo unasikia akiendi, huyu Mungu anaitwa is a God of all comfort. Ni kama vile Yesu anasema nguvu na mamlaka nawapa yote, all power, chochote, yani Mungu amekupatia everything. So huyu ni Mungu wa faraja yote, Mungu wa faraja yote. Hapa hakuna ile ambayo imesazwa, hakuna aina ya faraja tunayohitaji ambayo imesazwa. Hapa Paulo anasema Mungu wa faraja yote. Mstari wa 4, who comforted us in all our tribulation, that we may be also able to comfort them which are in any kind of trouble. Soma mstari wa 4.
atufarijie katika dhiki zote, dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote,
Katika dhiki zote. Dhiki za namna zote.
kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu.
Kwa hiyo ile faraja ambayo Mungu ametupatia, tuna uwezo wa kufariji mtu awaye yoyote, aliye na shida yoyote, aliye na matatizo yetu. Hapa tumekuja kwa kitu kimoja, kwa lengo moja na kwa nia moja, kwamba hapa tumekuja kunena zile faraja ambazo ziko ndani ya Mungu, faraja zote kwa mtu awaye yoyote aliye katika dhiki iwaye yoyote, katika taabu iwaye yoyote. Maana baada ya mambo mengi kupitia, sisi tu wanadamu ambaye tunakaa ndani ya miili ya mauti, na mara nyingi pale kanisani tulisoma tukajifundishana kuna umuhimu wa kusamea na kusahau. Unaweza samehea mtu, lakini the power to forget becomes another problem. Unaweza samehea mtu, lakini uwezo na nguvu ya kusahau, hiyo inakuwa ni kizungumkuti. Kila mtu anaweza akasamehe, lakini ile nguvu ya kusahau, hiyo ndio imekuwa ni shida ndani ya Kristo, ndani ya kanisa la Kristo. Kwa hiyo huyu Mungu ambaye ni wa faraja zote, ni wa huruma zote, ana uwezo wa kuhakikisha huyu mtu anahitaji huruma kiasi gani. Na kwa sababu Paulo amesema huyu ni Mungu, tena ni Mungu wa, tena ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyejawa na huruma zote na faraja zote, na ametufariji ili tukifarijika tukapate kuwafariji na wale walio katika dhiki na shida zote za kila namna. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Watu wa Mungu, mimi ninaamini neno hili ni neno ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu. Ukiangalia mstari wa 4, who comforteth us in all our tribulation. Ni taabu gani? Ni matatizo gani? Ni mashaka gani? Unakuta wakati mwingine hata Yesu akiwa hapa ulimwenguni alikuwa ni mwanadamu kama wewe na mimi. Maana Yesu alikuwa mwanadamu 100 juu ya 100. Nilikuwa nasema maana wakati mwingine ukipigwa una tabia ya kulia, na Biblia inasema na Yesu akalia. Unakaa wakati mwingine unasema sijapata chai asubuhi, hata lunch sijapata, unasema hiyo tumbo nasikia ni kama inatembea. Tena Biblia inasema Yesu akaona njaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tena wakati mwingine na shughuli zako unafanya shughuli, mwili unachoka mpaka hata chakula kiko kwa meza huli vizuri, unasinzia, unaenda ukalala. Tena pia Yesu alilala. Yesu alikuwa ni mwanadamu 100 juu ya 100, lakini hakutenda dhambi. Ni kwa nini mambo mengine inatokea katika ulimwengu huu na sisi tukiwa ndani ya Yesu unasikia kwamba ni kama inatushinda? Yesu alipokuwa ndani ya mwili huu alishinda mwili huu, na mwili huu ulikuwa na shida, na ndiposa mambo mazito iliyokuwa mbele yake, taabu nyingi na mapigano na matusi na kutemewa mate, anaangalia macho na kile kikombe hata sijui kama kinapita hapa, lakini anafunga macho ama anateleza mdomo, anaambia babake, kama kuna uwezo uniepushe na kikombe hiki, maana hata wewe unajua uchungu wake, uniepushe. Lakini Yesu mwenyewe bila kuambia anarudi anafunga, lakini si mapenzi yako, mapenzi yako inatembea. Which mean anasema si mapenzi, ni mapenzi yake tendeke. Yaani anachukua hatua na kukiendea kile kikombe na anakunywa kile kikombe. Tunapitia mambo mengi, tunapitia shida nyingi na tunapitia matatizo mengi, na tunahitaji huyu Mungu wa faraja zote apate kutufariji. Tunahitaji huyu Mungu wa huruma zote apate kutuhurumia, maana ni Mungu aliye na wingi wa huruma, ni Mungu aliye na wingi wa faraja, hajapungukiwa kama mwanadamu, na alikuja akakaa ndani ya mwili kama huo mwanadamu na akatuhurumia. Hata mara nyingi unaweza kuona unaenda mahali watu wanataka kufarijiwa, na unawafariji wanakuwa ni kama ule Rahabu. Bila cha Yeremia, Rahabu jinsi alipokuwa in a certain state, akililia wanawake na uchungu mwingi, akafarijiwa, asikubali kufarijiwa, kwa sababu ile mambo yote ilikuwa ni mambo. Maana nyakati hizo zilikuwa ni nyakati mbaya, yaani watoto walikuwa wanapitia mambo mengi. Hata Obadia anasema watoto wachanga walikuwa wanachukuliwa na kugongeshwa kwa mawe. Lakini huyu anapoangalia jinsi Israeli ilipotoka, hakika Biblia inasema ndani ya kitabu cha Yeremia, kilisikika kilio huko Rama, na kilikuwa ni kilio kikali. Rahabu akiwalilia watoto wake, na wakumfariji walikuwepo, lakini roho wa kufarijika asipatikane ndani yake. Wapendwa, tunaishi nyakati ambaye tunatakiwa tutambue Mungu wa rehema zote na Mungu wa faraja zote. Haijalishi umejikuta katika hali gani, haijalishi nimejikuta katika hali gani, haijalishi tunapitia katika mambo gani, na haijalishi hata tumefarijiwa, lakini bado tunasikia tuna kidonda. Tumeondokewa wakati mwingine wapendwa wetu, lakini bado shetani anatatiza akili zetu. Tunakuwa tunakumbuka na tunakuwa tunaona picha zingine ambazo hazieleweki. Mambo hayo yote Paul amesema Mungu wa faraja zote, aliye na uwezo wa kutufariji, na akitufariji atakiwe tuwe na ubinafsi, tuwafariji pia na wale wote walio ndani ya dhiki, taabu, shida, mikosi na balaa ya kila namna, tuwape kujua mahali ambaye hapana njia, Mungu anasema pana njia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo roho ya ndani nasikia ni kweli umefarijika, lakini kuna kakitu ambaye nimefarijika kweli, lakini akili yangu inatatiza, ningependa ABCD. Biblia inasema Mungu wa faraja zote, Mungu wa huruma zote apate kuwafariji. Mungu wa huruma zote apate kutuhurumia, maana dunia hii tunaishi, Yesu alituibia mtihani wa dunia hii, na Yesu alitudokezea mambo yaliyo ndani ya dunia kwa kinywa chake. Yesu akasema ulimwenguni mna dhiki. Si Nabii fulani alisema, Yesu ndiye alisema ulimwenguni mna dhiki, ulimwenguni mna taabu, ulimwenguni mna shaka, lakini msiangalie hao mashaka. Mimi binafsi hapa nikiwa mwokozi wenu nimeushinda ulimwengu, nanyi imepata mupate kuushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. Hiyo imani unakuanga nayo ndani ya Yesu, huku ndiko kushinda kwako. Asifiwe Bwana wa Mungu. So Mungu ni wa faraja zote, Mungu ni wa huruma zote, na hakuna kitu tunachopitia Mungu anakuwa ajui. Chochote kile unapitia kimawazo, Mungu anajua. Chochote kile unachopitia kimoyomoyo, Mungu anajua. Chochote kile unachopitia katika ulimwengu huu, physical world, mahali unaona unaweza sema kile ni kitu fulani na kile ni kitu fulani. Ulimwengu huu tunayopitia, Yesu alisema ulimwenguni mna dhiki, ulimwenguni mna taabu, na ulimwenguni mna shida, na ulimwenguni mna vita. Na akasema yani ulimwenguni vita, hamtaambiwa kuna vita. Mtakaposikia vita kwa kila namna kwa masikio yenu, mtakapoona mambo haya, maana kile kitu Yesu amesema, ulimwenguni kuna magonjwa, ulimwenguni kuna maradhi, ulimwenguni kuna fitina, ulimwenguni kuna wachawi na warogi, ulimwenguni kuna wafuga majini, ulimwenguni kuna magonjwa na maradhi. Lakini Biblia inasema katika hapo mahali tunaelekea ni mahali ambayo inataka tupuuze yale mambo ya ulimwengu huu. Tukipigwa na pigo ambaye ni kama mioyo yetu imeama, tusikie kufarijika katika neno la Bwana. Jambo liwalo lolote likitokea, hata kama ni nzito namna gani, tusikie kufarijika, maana Mungu wa faraja zote ambaye ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyejawa na huruma zote na faraja zote, ndiye tunatakiwa tukimbilie kwake tukapate faraja. Ni vile watu wengine wanaimbanga nyimbo, wakiimba nyimbo ni kama wanabahatisha. Lakini ukisikia mtu akisema wimbo, oh, kimbilia kwa Yesu, kimbilia utapona. Yaani mtu anapoimba wimbo huo ni kwa sababu ukiangalia yale mambo inayokufuata dunia, hautakiwi uangalie ni yapi ambayo inakufuata. Mambo inakuja, inakuzunguka na unakimbilia kwa Yesu kwa sababu kuna usalama. Mtumishi wetu Mungu anasema Daudi katika Zaburi hii ya 18, Daudi anasema nalipoangalia mimi, nikaangalia miguu yangu ni minyororo za mauti na pingu za mauti. Nikatazama katika ulimwengu wangu nikakuta wale maadui wangu ni wengi kuliko idadi ya nywele zangu. Na nilipoangalia wale watu wanaoninena vibaya ni watu wa nyumba yangu. Nami Daudi nikawa tena pia wimbo wa walevi. Na Daudi akasema katika shida yangu naliliitia jina la Bwana. In my personal problem, katika dhiki yangu naliliitia jina la Bwana. Naye sauti yangu kwa bahati nzuri ikapenya hii mbingu inatembeanga mwewe, ikapenya mbingu ya tatu na ikapenya mbinguni, ikaenda ikaingia hekaluni. Tena sauti yangu ikaenda ikaingia katika masikio ya Mungu. Ndipo akaniuliza, Daudi mtumishi wangu, unataka nije namna gani? For the first time Biblia yako inasema ndipo Mungu aliziinamisha mbingu haje aangalie mtumishi wake ni yapi anapitia. Na Biblia inasema ndipo Mungu akainamisha mbingu, na huko mbinguni Biblia inasema hakika ilikokwa makaa ya moto na kukatoka moshi ikakokwa, na kukawa na giza, na ile earthquake ikapita na kukawa na giza tu. Ndipo Mungu akanyosha mkono wake akamkamata Daudi na akamuinua akamweka juu ya mwamba. Haijalishi tunapitia mambo ya aina gani, tuna mtu aliye mbinguni wa kuliitia jina lake. Haijalishi shetani ametufinyilia namna gani, haijalishi tumepitia katika maonevu gani, haijalishi tumeondokewa na wapendwa wa aina gani, haijalishi, ni kuliitia jina la Bwana, yaani Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyejawa na huruma, aliyejawa na rehema zote, aliyejawa na faraja. Na Biblia inasema jinsi unapoona ukiwa na kuku wako na anaangua vifaranga, na akiwa kuna mvua unaona kuku anakaa na anatandaza yale mabawa, unasikia vifaranga wako huko ndani ya mabawa, churi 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 churi, yani wako huko ndani ya mabawa na kunanyesha, na mama hataki kujua, anaweka vifaranga wake ndani ya mabawa na wako hapo. Ndipo Mungu wetu alivyo, ana uwezo wa kunyoosha mabawa yake na kuhakikisha katika ulimwengu huu unajaa vifo, ulimwenguni huu unajaa waganga, warogi na wachawi, walevi wa kila namna, makahaba ya Kila namna, lakini wewe huwezi kuwa mlevi, huwezi kuwa na mambo yale ya dunia, maana Bwana ni kama amekufunika. Na si kwamba huwezi kunywa pombe, lakini kwa sababu uko ndani ya mtu ambaye pombe ikitaka kukutatiza, Mungu anaisongeza. Chochote kibaya kitaka kusongeza, Mungu anakisongeza. Sasa tuko mikononi mwa Mungu, na wokovu huu tuliye nao ni wokovu ambaye haukutokana na mtu awaye yoyote. Wokovu huu tuliye nao ni wokovu uliyepangiwa huko mbinguni, kabla mimi na wewe hatujazaliwa, kabla mama yangu mzazi aliyenizaa hajakutana na baba yangu mzazi na kumtupia mstari ili nije kupatikana. Biblia inasema Mungu alitujua na alijua tutaokoka, na alijua atatulinda, na alijua tutapitia mambo mazito, na alijua tutapitia taabu na mashaka mengi, lakini Mungu yetu ni kumwamini, maana yeye ni Mungu wa huruma na ni Mungu wa faraja zote, na tena ni Mungu ambaye ndiye wa baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, huyu ninayemtaja. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Jinsi wazazi wetu walivyo wazuri, unamwambia nahitaji hiki, na mzazi akwambia mwanangu, ingia hapo kwa kabati, chukua 100, nenda uchukue mikate. Mungu wetu anapoona tunahitaji faraja, ukimwamini unaliitia jina lake. Maana Mungu ukisema akufariji, aendangi kwa malaika na watu wengine kusema hodi andeni hapa, nikuja, nimekuja unipatie faraja kidogo niende kafariji. Mungu ni Mungu wa faraja zote, na Mungu ni Mungu wa huruma zote. Paul amesema na ahimidiwe, ashukuriwe Mungu wa faraja zote, Mungu wa huruma zote, yaani Mungu ambaye ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliye na uwezo wa kutufariji katika shida zote, katika madhara yote, na katika vita vyote, na katika matatizo yote. Ile shida ambaye inaweza kuwa ndani ya kanisa, Mungu amezungumza mara moja, nawe unaelewa. Maana Mungu anapokuambia vita si vyako, lakini Mungu anasema vita si vyako, lakini Mungu anasema utaniona. Hata kama ninaokoka nitakushughulikia. Lakini Mungu anakuambia vita si vyako. Yaani Mungu anataka akushughulikie. Yaani unasikia wakati mwingine haujafarijika na unaendelea kuimba wimbo wa kutofarijika. Mungu anasema mimi ni Mungu wa faraja zote. Jiweke wazi nije nikufariji. Wapendwa wangu, ninaamini huyu Mungu tukiendelea kumjua katika ile hali ya inayotakikana, vitu vingine vinakuja automatically. Mambo inakuja. Maana hata huyu Mungu wetu, hebu muangalie mtu aliyekuwa na mwana wa kipekee kama ana mwana mwingine. Na huyu Mungu huwezi jua kama, yani mtu mwingine akipatia anakupatia simu hivi, nambariki na hii simu, anaanza kutumia. Haya, hata nikiambia we lete hii simu yako. Yaani Mungu anabariki mtu na mtoto. Halafu wakati sasa unaburika kwa sababu mama amekaa ndani ya boma kama jiwe, hazai wala nini. Kila mtu anakuambia, unajua hii mtoto nataka sadaka. Tena habahatishi anaongea. Akuja hapo kwa wasikia. Hii mwana kesho mfunge, mimi nataka sadaka. Sasa ile inaitwa battle ya akili. Yaani sasa itakuwa namna gani? Lakini kwa sababu ni mtu ambaye ni kama amekuwa na muingiliano, anaamka, anaandaa punda, hakuna kila kitu. Na mtoto si ati ni mtoto mdogo kama huyu, ana uwezo wa kuuliza, abo, hivi sasa tunaenda, we abo, kwani umechanganyikiwa? Sasa kuni ni hizi na kila kitu. Sasa hiyo sadaka iko wapi? Na Mungu anamwambia, ambia mwanao, na Mungu atajitafutia. Na huyu ni kijana mkubwa na anaenda na anafungwa hapo. Lakini wakati Mungu anapojua, atapotaka kujua mtu mwenyewe, anainua upanga wake. Kitambo afikishe kwa shingo. Mungu anamwambia, sasa kuanzia leo nimejua wewe, mimi nakaa, nimejua mimi niko na makao ndani ya moyo wangu. Nimejua umeniruhusu. Sasa hebu geuka hapo kidogo. Anageuka anakuta, hai, huyu ni kondoo. Sasa hiyo chukua. Kufikia kiwango hicho na kufikia kiwango hicho ili usikie umefarijika ni wakati umekaa katika shida na matatizo. Maana matatizo mengi tunapitia inasababishwa na watu, na kama haisababishwi na watu inasababishwa na shetani. Mambo mengi tunatumia hakika tunapitia inasababishwa na wanadamu wakitumiwa na shetani. Maana Mungu akitaka kukufariji anatumia wanadamu, kama vile tumekuja hapa kwa faraja. Naye shetani akitaka kukubomoa pia anatumia wanadamu. Hiyo lugha hapo ni lugha ambayo inakuanga na matatizo. Kwa hiyo siku hii Leo ni vizuri kumshika Mungu wa faraja zote, Mungu wa huruma zote, na Mungu wa rehema zote, ambaye sasa kuna wale aliowafariji ili waweze kufariji mtu awaye yoyote katika shida zao zote, katika matatizo yao yote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watumishi wa Mungu, ni muhimu. Nilitangulia kusema katika mambo kama haya tunahitaji kumjua Mungu katika kiwango kikubwa, na tunahitaji kumjua Mungu katika njia isiyo ya kawaida. Tunaposoma kitabu cha Ezekiel, hiki ni kitabu watu wanakisoma kila siku, ni kitabu watu wanakisoma na watu wengi wamehubiri. Na wewe si safari ya kwanza kusoma Ezekieli mlango huo wa 37. Hakuna mtu ambaye hajasikia hiyo, kila mmoja amesikia kitabu hicho. Hebu twende tukielekea kumalizia, ndiye tuwe na wakati wetu wa kuomba. Katika hayo ushike hayo mambo ambayo tumezungumza katika kitabu hicho cha Wakorintho wa pili mlango wa kwanza. Kitabu hiki cha Ezekieli pia ningependa tuangalie kitu fulani, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ningependa tuyaangalie ili ipate kutusaidia. Ezekieli mlango wa 37. Mahali hapa umepasoma na mahali hapa tumesoma na tumeelewa maandiko haya inategemea ni tafsiri ya namna gani mtu anayetafsiri. Katika mlango huo wa 37, hebu twende kwa haraka. Biblia yangu na Kizungu inasema the hand of the Lord was upon me. Hebu soma Kiswahili.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu.
Hebu fikia hapo. Sasa mkono wa Bwana ukiwa juu yako, wewe unaelewa namna gani? Mkono wa Bwana juu yangu. Na huyu ni nabii na huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye sasa nyakati zake hakuishi nyakati nzuri kama vile unaishi. Maana wakati huo Mungu alikuwa kama ni jambo anatokea nabii fulani na anaongea mambo fulani. Na Biblia inasema nyakati zile wana wa Israeli, Biblia inanakili kwamba Mungu huyo zamani zile alinena na babu zetu kupitia kwa manabii na njia nyingi. Lakini siku hizi za mwisho ambazo si tuko ndani ya siku hii, Mungu ananena na kila mmoja kupitia kwa mwana Yesu Kristo. Hapa Biblia inasema the hand of the Lord was upon me and he carried me out in the spirit of the Lord. Yaani mkono wa Bwana huko juu ya Daudi. Na huo mkono wa Bwana sasa unambeba Daudi katika roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani hapa anasema and he carried me, and carried me in the spirit. Umewahi kujua kubebwa na roho? Umewahi kuona watu wengine shetani ameadvance siku hizi? Unaona mtu anakiwa huko kama ni Mombasa, atanakaa kwa hotel na mtu anapotea. Kwa sababu shetani ako na tabia na kuiba ile vitu Mungu alikuwa anatenda. Huyu Ethiopian eunuch wanatoka kuiji huko na anasoma kitabu. Na toka Philip anamuuliza, hii kitu unasoma unaelewa? Naye kwa sababu alikuwa aelewi akakuwa wazi. Sema, nitaelewaje bila kuelewa? Kumbe alikuwa anasoma mahali ambapo kuna msaada wake. Na huyu alipokaribia, Biblia inasema akaanza kumuelezea. Akaanza kumuelezea. Vile alipokuwa anamuelezea akili yake inafunguka. Akafungua kinywa akasema, na haya mambo unasema kama ni hivyo. Akaona maji bila kuambiwa nataka nikupeleke kwa ubatizo. Na sasa sile ni maji. Hii mambo umesema si wewe ndio unibatiza. Alipokwenda akambatiza, Biblia inasema Philip alichukuliwa na Roho akabebwa akaenda kujikuta Azoto. So hapa tunaambiwa and he carried me in the spirit. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ile shida ambayo iko na watu siku hizi ni kwa sababu kama haujawahi kushinda vita katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu unaonekana utashinda. Lakini siku zote unapokaa na unapigana vita katika ulimwengu wa kiroho, mapepo na mashetani inakuja inakufinyilia. Kwa mfano nikilala kwa kitanda kimoja na huyu ndugu tunalala, na shetani anakuja ananinyonga na lakini kama umekuja kwa jina la Yesu, hiyo ikiondoka, unaanza ndugu, nimefinyiliwa na nimekuita wiki hiki.
Maanake sauti hapa inakaa na unafinikwa. Ikiwa tutaweza kushinda vita katika ulimwengu wa kiroho, hata shetani akija tusikie hatujafarijika, hiyo atakuwa anafanya kazi ya bure. Kwa sababu shetani ni roho na Mungu ni roho, lakini mimi na wewe tuko ndani ya mwili wa mawe. Ukichunwa unasikia. Hata pepo ikitokea hapa, unaweza kuhamishwa na Mungu katika ulimwengu wa kiroho na unaone mtu. Lakini ikiwa hautashikana na Bwana kusema sitapiga vita kama napiga hewa. Unaona hii ni pepo, lakini ukipiga wa, unaona piga hewa. Wa, unapiga hewa. So ukishinda vita katika ulimwengu wa kiroho, ile vitu ambayo shetani anatumia katika ulimwengu huu, tunapatikana na mambo fulani na tunasikia mioyo yetu imeinama na mioyo yetu imekuwa ni mizito. Kama hatujashinda vita katika ulimwengu wa kiroho, mambo mengi itatulemea. Na faraja zile Mungu anataka tufarijike kwanza, tunafarijika katika ulimwengu wa kiroho. Tukifarijika katika ulimwengu wa kiroho, basi hata katika ulimwengu huu wa kuonekana tunasikia tunafarijika. Huyu mtumishi wa Mungu asema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu na akaniongoza katika roho wa Bwana. Na katika hiyo hali Biblia inaendelea kusema mambo fulani hapa. Inasema, carried me out in the spirit of the Lord and set me down in the midst of the valley. Jina la Bwana libarikiwe sana. Which was full of bones, and caused me to pass by them around about, and behold, they were very many in the open valley, and lo, they were very dry. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua ule ukavu ambaye unakuwa ndani ya kanisa na ule ukavu ambaye unakuwa ndani ya wandugu na yale mambo inakuwa ni mengi na ni mazito ndani ya maisha yetu, ni kwa sababu hatujakubali Bwana kwa roho wake atubebe na akatuonyeshe jinsi tunavyostahili kuaddress issue, yale mambo mazito inayetuumiza. Mtumishi wa Mungu, mkono wa Bwana ulikuwa juu yake na akaongozwa na roho wa Bwana akapeleka katika huo mwanya, na akaenda kwa macho akaona kwa kweli hii ni mifupa na ni mengi nyingi kabisa, na akaangalia vizuri bila kusita sita, bila kuwa akasema, na hii mifupa nayo ilikuwa ni mikavu kabisa. Ndiye Mungu akamwambia sasa anza kunena na mifupa hii. Unaweza kuwa wakati mwingine kuomba, hata kuomba lisali moja ni ngumu, kufunga ni ngumu, kushuhudia ni ngumu, lakini yale mambo ambaye yako ndani ya maisha yetu ambaye haiendi kule kukaa ndani ya mioyo yetu, tukifanyikiwa mambo fulani tunasikia ni kama mioyo yetu imeumia. Tunapitia katika mambo mazito na inakuwa ni mengi na tumesongwa songwa na mambo mengi na inakuwa ni kama hatuelewi. Na ndipo unasikia hata Wakristo wengi na watu wengi wanasikia mtu ni Mkristo anaenda kanisani anasema, ai ndugu, mambo imekuwa ni mazito, hata mimi nakwambia sina mbele wala nyuma. Sasa mtu ambaye ameokoka akamwambia sina mbele kama nyuma, ule mtu ambaye hajamjua Yesu, huyo mtu atakuwa namna gani? Sasa huyu mtumishi akavumiliana, mkono wa Bwana ukiwa juu yake, na akamuongoza kwa roho wa Bwana na akamleta katika huo mwanda, na akaona mifupa mingi na ilikuwa ni mikavu mno. Tunajua yale mambo iliye ndani ya akili zetu, yale mambo iliye ndani ya maisha yetu, yale mambo ambayo inakaa kama imekufa. Unajua kwamba tangu hata mwezi huo uanze, ni Januari, sasa tuko mwezi wa pili, unajua unataka kufunga, lakini nguvu ya kufunga hakuna. Yaani unakuwa kuna mambo wewe mwenyewe unataka lakini hauwezi kufanya. Na mambo unakuta kwamba unakiri kwa kinywa chako, unasema, ai, haya mambo nimekuwa nayo ni mambo mengi mno. Lakini vile huyu mtumishi wa Mungu aliweza kutabiria hiyo mifupa mikavu na ikaanza kuwa hai, ndivyo mimi na wewe tunataka tuzungumze na zile hali ziko ndani yetu ambaye ni kavu, ambaye hazieleweki. Unazungumza na hali hizo, maana vile tunavyozungumza namna hii tunazungumza kwamba kutakuwa kuna revival. Ikiwa revival itakuja ndani yangu, ni lazima mimi Mkono wa Bwana uwe juu yako. Na ni lazima Roho wa Bwana aniongoze na anifundishe jinsi kuomba, jinsi kufunga, yale mambo iliye ndani yetu na ndani ya kanisa la Bwana ambaye haiendi sawa na vile inatakikana. Tunahitaji mkono wa Bwana ukiwa juu ya maisha yangu, juu ya maisha yetu, na huyo Bwana akuongoze katika Roho wake, akufundishe jinsi inavyotakiwa kukaa. Kitu hiki kinaitwa revival. Hakuna revival bila maombi. Hata kuna wakati mwingine Yesu alipokuwa hapa duniani watu walikuwa wanaomba na wanakutana na vitu vingine, mapepo mengine inakuwa hata sasa inakamata watu, inawaangusha na inawanyonga, alafu watu wanaanza kuingia na wasiwasi. Yesu anapita pale, apotezi wakati, wanaenda wanamuelezea Yesu, mleteni hapa. Yesu anaangalia ile pepo akimwambia mtoke na usiwahi kurudi. Na hiyo inakuwa haiachilii, inamnyonga sasa kutaka kuonyesha Yesu hata ukiwa hapa tunaua. Lakini kwa sababu Yesu alijijua, hiyo inaondoka. Watu wanaenda mbele ya Yesu wanamuuliza, sasa hii nayo mbona kwani sasa tumepungukiwa wapi? Yesu akamwambia mambo namna hii ni lazima muwe na utayari wa kufunga na kuomba. So kuna mambo mengi iko ndani ya kanisa ambaye imekufa. Watu wanataka kitu kinaitwa revival, lakini watu hawaombi. Watu wanataka revival, lakini watu hawasomi neno la Mungu. Watu wanataka mambo mengi, lakini hawana kitu chao cha kipekee. 3/4 ya watu wengi, ile mambo walio nao ni mambo ambayo labda nimesikia mtumishi wa Mungu hapa ametafuta Bwana, ametafuta uso wa Bwana na amekuja mahali sasa amekuwa na ujumbe na mzito, na nataka nibebe huo ujumbe tena niende nikautumie. Na nataka huo ujumbe utoke exactly kama vile aliyoutoa, lakini yeye vile alipomtafuta Mungu ili mkono wa Bwana uwe juu yake na amuongoze kwa roho wake, aifungue Biblia na asimame mbele ya watu na aichambue chambue chambue, arushe ndani ya watu iwe chakula na watu wasikie kuridhika, ibada iishe, atoke hapo nje. Wapendwa, kwani hamtaki kwenda mbinguni, hamtaki kwenda nyumbani? Si ibada iliisha na watu wanakaa hapo. Ai, leo pastor, hiyo ujumbe umenipeleka mahali. Unakaa, wapendwa, hamtaki kwenda nyumbani? Wanazungumza, maana kile ambacho amenena hakika kimepeanwa na Bwana. Hakuwezi kuwa na revival kama watu hawataweza kuongozwa na Roho wa Bwana. Hakutaweza kuwa na kitu kinaitwa revival kama neno hili watu walisomi na kulielewa. Watu hawatasikia kufarijika ikiwa Roho wa Bwana atakuwa ndani yao na kuwaelezea jinsi wanavyoweza kukaa ili ufariji wa Mungu ukae katika hali inayotakikana. Asifiwe Mwana wa Mungu. So yale mambo tunayepitia katika ulimwengu huu na yale mambo iliye katika dunia hii, mambo haya ni mambo ambayo inahitaji watu ambaye mkono wa Bwana uko juu yao. Na katika na mkono wa Bwana kuwa juu yao, Roho wa Bwana tena awaongoze katika Roho wa Bwana. Na kile Bwana anachokuonyesha usiwe na pupa. Bwana akikwambia hakika unaangalia unaona hiyo ni mifupa. Si mifupa tu, tazama mpaka Mungu aone huyu jamaa ameona ni mifupa, na Mungu anangojea aelezee vile ameona. Anaeleza na anamwambia Mungu, hii ni mifupa, lakini hii mifupa ni mikavu mno. Mungu anajua huyu jamaa ameona. Kwa sababu mara nyingi ikiwa hujaona kitu vile inavyotakikana, inakuwa ni ngumu sana Mungu kujifunua kwako. Ni lazima Mungu akikuonyesha kitu ni mifupa kweli, na utatoka uende uambie watu nimeona mifupa. Kuwa na subira, uangalie mifupa na uitazame bila uoga. Lakini angalia mifupa ukae kama Ezekiel. Mifupa ilikuwa ni mingi, lakini hii imekuwa ni mikavu kabisa. Kile umechoona, na Mungu anaendelea. Anamwambia sasa, hebu tabiria hii mifupa. Na anaitabiria na inaanza kutii na inatengeneza. So wapendwa wangu, Mungu huyu ambaye tumemsoma kuwa ni wa faraja zote na ni wa huruma zote, tena ni baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ikiwa mimi nitafarijika katika hali yote, ni lazima nijue asili ya faraja. Ikiwa mimi ninasikia kuhurumiwa zaidi, ni lazima nijue chanzo cha huruma, ni lazima nijue huruma za kweli zinatoka wapi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana dunia imejipanga. Watu wakiwa ndani ya siasa, wengine midomo ilikuwa inateleza. Unasikia mtu anaambia watu, kama hamujajipanga mtapangwa. Sasa Hizi lugha zingine ni lugha ambayo zinakaa kama zina send message ya mambo inaendelea katika ulimwengu. Sasa Mungu huyu wetu anataka kabisa ninaposimama mbele yake, unaposimama mbele yake na kuna hali inayesumbua, kuna hali unayepitia na hali hii haitaki kusikia faraja. Hata wakati mwingine unafarijika, lakini huko unasikia haujafarijika. Si wewe. Biblia inasema ndani ya kitabu cha Yeremia, sauti na kilio kizito na kilio cha huzuni kilisikika huko Rama, Rahab ama Rachel akiwalilia watoto wake. Asikubali kufarijika. Kuna mambo inayotuzongazonga na kuna mambo tunayepitia na kuna mambo ambaye haieleweki ni mambo ya aina gani. Hapo ndipo tumruhusu Mungu, mkono wake uko juu yetu, na atupitishe katika yale mambo ambayo ni mazito, na tukikaa katika hiyo mambo tutulie, ili Bwana atupatie suluhisho. Haikuwa ni rahisi. Biblia siku zote kitabu hicho Zaburi, kuanzia Zaburi mlango wa kwanza hadi 150, mara nyingi watu wanaona kama inazungumza habari ya Daudi, lakini hayo yote inazungumza mambo ya Yesu. Maana ni mtu yupi huyo ambaye hawezi kukaa ndani ya vikao vya waovu? Huyu ni mtu gani ambaye kwa kweli yeye asimami ndani ya vikao? Maana wakati mwingine tukiwa ndani ya Yesu tunasimama, najua huyu jamaa anasimama hapa anaongea mambo mabaya, na unajua mtu mwingine anasimama na anaongea vitu vingine ambavyo si vya kiungu, lakini anasimama ndani ya hivyo vikao. Lakini Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika njia za wasio haki, asiyesimama. Mtu huyu ni Yesu peke yake, na Yesu huyu yuko ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. So unakuta kwamba Mungu ni Mungu, akimaanisha kutufariji anatufariji, lakini masikio yetu ya ndani kama haijafikia ufahamu huo, masikio haya ya nje ikitawala zaidi, masikio ya ndani haiwezi sikia. Macho haya yetu tunatazama na kuona hii nyumba, kuona hii ni picha na hii ni masikio, macho haya yetu ina tabia ya kuona hivi vitu. Lakini Biblia inasema mwenye haki wangu, ama macho ya mwenye haki wangu inakaa katika ubongo. Macho ya mwenye haki wangu inakaa kwa ubongo, na masikio ya mwenye haki wangu inakaa rohoni. Watumishi wa Mungu, tunaweza kuongea mambo ya faraja, tunaweza kuongea mambo ya kuhurumiwa na watu, tabia zao za kuhurumia, akakuta maana kama umepewa, jamani, maskini wa Mungu. Hakuna kitu kinaitwa maskini wa Mungu. Watu hupenda kurembesha, yani misamiati yao. Kitu nachojua ni kwamba Mungu akiamua kutufariji, anatufariji once and for all. Lakini shetani tabia yake ni kwamba tumefarijika na Bwana, lakini ana tabia, mtu anakuja anakwambia, ai ndugu, mwaka uliopita nilikuwa nilipatana na hii. Sasa hiyo ni lugha ingine ya kukukumbusha katika njia ingine iliyoficha sana. Ni mambo ilipita na wewe unaanza kusahau. Na unakuta mtu, pole ndugu kwa yale ile kupata. Sasa anaamusha hiyo. So ni mimi na wewe, Bwana akiisha kutufariji, jambo likiisha kutendeka, tusikie tumefariji na Bwana na tunashika njia na tunaondoka. Na yale ambayo ni ya muhimu, kuziba mianya, kuziba hiyo mianya, tunaziba na tunasimama imara. Asifiwe Mwana wa Mungu. So tuko mahala hapa, hatutaki kujua ni kitu gani kilipitia mchungaji, hatutaki kujua ni mambo gani kilipitia. Kitu kimoja mimi ninachojua kwamba ni wewe ni mtumishi wa Mungu. Kitu kimoja ninachojua bila hata kuuliza bishop hapa, mimi najua umeokoka. So ni kwamba ujue huyu Yesu aliyekutoa katika giza nene na akakuleta katika nuru yake ya ajabu, anajua kila kitu. Maana sisi ndiye tunajuanga kitu ambacho kinaitwa giza, Mungu hajui giza. Ukificha kitu kwa giza, Mungu anakionanga kama anaona mchana. Moyo wako ukiinama, Mungu anajua. Mawazo yako Mungu anajua. Maana anasema alikuona kutokea mbali, ajua mawazo yako. Na hata wakati mwingine unaketi, Mungu anasema ninajua kuketi kwako, unaona lala, na Mungu anajua, ninajua kuamka kwako. Na Mungu anasema anakujua na anakujua zaidi. So faraja zile zinatoka kwa Bwana, zikija zinasili kila kitu, na unasikia tumefarijika, na tunakaza mwendo ili tufikie hiyo thawabu ambayo iko mbele yetu, kwa sababu mambo mengi Shetani anajaribu kuyafutilia mbali na anajaribu kuleta vitu vingine ile ajaribu kufutilia yale mambo ambayo Mungu ameyatenda ionekane kwamba kana haya. Tumeanza kusema umtwike Bwana fadhaa zako, umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza, maana hataweza kumwacha mwenye haki wake. Mungu alikuwa na rights zote na alikuwa na haki zote kusema wenye haki wangu. Na sijui ni kwa nini lugha ya Mungu inaendanga mpaka sasa inalenga mtu kwa mtu wa kipekee. Umtwike Bwana fadhaa zako, naye atakutegemeza. Uliitie jina la Bwana, nawe utamuona Bwana. Yeremia alipokuwa ndani ya shida, amewekwa mikatale, ametumbukizwa ndani ya shimo iliyokuwa ni kisima cha maji na imekauka ni matope. Akiwa huko, ikiwa unasoma hiyo Yeremia 17, akiwa huko Yeremia alikuwa anasema, Bwana uniponye nami, Bwana uniokoe nami nitaokoka. Mungu anataka tufikie kiwango hicho na tupate kuelewa Mungu anapomaanisha kutuokoa, anatuokoa na anatufundisha jinsi ya kukaa katika hali ya kumjua Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana uniokoe. Yeremia hangeweza kusema Bwana utuokoe na tutaokoa, maana katika shida ile alikuwa peke yake. Bwana uniponye nami nitapona. Bwana uniokoe nami nitaokoka. So katika shida yako, katika matatizo yako, mahali popote unapoona unamhitaji Bwana, simama kwa miguu yako miwili na umwambie Bwana, hakika ninaona dalili ya kufarijika, nami nifarijika. Na mwambie, Bwana unifariji, nami nitafarijika. Bwana unisaidie, nami nitasaidika. Mtumishi wa Mungu alipokuwa mahala pale katika ile shimo, alikuwa analiitia jina lake. Na ndipo Zedekia akatumana akasema Yeremia aende atolewe. Na Yeremia alipoenda akatolewa, alipelekwa kwa Zedekia. Ndipo akamwambia Yeremia, Yeremia, nataka uniambie ni jambo gani Mungu analo mbele yetu. Maana Yeremia akiambia wana wa Israeli, mtachukuliwa, mtapelekwa utumwani. Manabii wengine walikuwa wanainuka na kumwambia haiwezekani. Wewe Yeremia nyama wewe. Unasema nini? Mungu hawezi kuumba watu tena wapeleke utumwani. Na katika hiyo hali Yeremia kwa sababu alikuwa anaendelea na kusikia vile Bwana anasema na kuelezea watu, akajikuta ako ndani ya shimo hilo na ni matope, ni kama vile anang'oa mguu huu na mwingine unakwama. Na akiwa mahala hapo alikuwa anasema, Bwana uniokoe nami nitaokoka. Bwana unisaidie nami nitasaidika. Ndipo Yeremia akatolewa na akapelekwa mbele ya mfalme. Mfalme akaenda akamwambia, uniambie kwa kweli haya mambo inakuwa namna gani? Naye akamwambia mfalme, kama nitakwambia ukweli, sasa wewe usinipeleke kwa mkuu wa majeshi wako, maana mi ataniua. Ndiyo mfalme akamwambia, hakika sitamwambia. Akamwambia, vile Mungu ameniambia Israeli utaenda utumwani, lakini wewe ukitaka vizuri, wewe tii, na huko pia utang'olewa macho. Na ndivyo ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, ni vizuri faraja zetu zinatoka kwa Mungu. Ikiwa wokovu wetu ulitoka kwa Bwana, na faraja zetu zinatoka kwa Bwana. Ikiwa Mungu aliyetuhurumia, na tutahurumika wakati huu. Tunaishi nyakati ambazo tunahitaji watu watufariji. Na ni vizuri kama vile tumekuja hapa na wimbo moja na neno hii, Mungu amesema kama vile Mungu ametufariji nasi tupate kuwafariji wote walio katika dhiki na shida za kila namna. Ni wakati wewe umefarijika unaweza kunifariji. You can always give what you have, na huwezi kupeana kitu ambaye hauna. Mtumishi wa Mungu, ninakusihi kwa rehema za Mwenyezi Mungu, sahau yaliyopita na uungane na Paulo na uambie Mungu, weka roho ya kusahau ndani yangu, ninayasahau yote, ninakaza mwendo nifikie hicho ambacho Mungu nimekiona mbele yangu. Maana kama hakika utakumbuka yale mambo iliyopita, utakuta kwamba katika maombi hautakuwa na muda nzuri ya kunena. Wakati ukianza kukumbuka ni yapi ambaye ilinipata, utakuta kwamba tunaanza wiki na wiki hii Jamani, hata sijachukua siku moja ya kufunga. Hata ile kufunga ambayo ni basic, unaamka unasema asubuhi sitakunywa chai, sitakula lunch, nitakuja kufungua saa 12 ama saa 1. Ukianza kukumbuka yale iliyokupata, nikianza kukumbuka yale iliyonipata, hiyo ni njia mojawapo ninafinyilika, ninakuwa siwezi kuomba vile inafaa. So ni maombi yangu kwa kila mtu, si kwa mtumishi wa Mungu. Mungu atusaidie tuwe na tabia ya kusahau yale mambo ambayo yamepita. Maana mambo ikipita, hata Waswahili wasiendelee kutupita na kukaa kama wana akili zaidi. Ati Mswahili anasema ati maziwa yakimwagika hayazoleki. Na tunakubali, maanake maziwa yakimwagika hakuna vile unaweza zoa maziwa useme hai maziwa lete lete kitu. Mambo ikipita, unaitwa Mswahili. Ni Mswahili. Sasa ni watu ambao wako na akili. Sasa siku nimetumia kama msemo. Sasa wanasema maji yakimwagika hayazoleki. Sasa mambo ikipita si imepita. Ikipita, hebu tukaze mwendo na tujue kwa kweli Mungu yuko kazini na hakuna siku Mungu atakuwa anakuacha. Na ni Mungu hata kukumbusha, ni wanadamu walio na tabia. Ai, pole Pastor Musyoka, hiyo mambo ilikupata haya jamani, maskini ya Mungu. Pole. Sasa hiyo ni kile kidonda anakuja anabambua. Anabambua. Siku moja nilifiwa na babangu, nikakutana na mtu na baba amefariki mwaka mzima. Nikakutana na mtu anasema, "Ai Pastor Musyoka, unajua ulipoenda nyumbani nilisahau kupatia pole kwa hiyo hiyo weka tu." Maana sio mambo imepita. Na nikasikia nikiwa na amani. So ni Mungu atusaidie tuwe na capacity ya kusahau ile mambo ambaye imepita. Na ukikwaruzana na mtu, ukisema ndani ya moyo wako umemsamea, inabakia vita moja. Mungu nisaidie na nguvu ya kusahau. Amenifanya hivi, nimemsamea, lakini nipe nguvu ya kusahau. Maana kama Mungu hakujapatia nguvu ya kusamea, utakaa hata kama ni miaka kwa kila kitu, huyu ndugu amefanya ABCD. Na hata kama ulikuwa unaenda wapi unakuta kwamba ni kama hata kama unaenda kuna gari unakuta pipi pipi. Kwani huoni gari? Kwa sababu ulimsamehea lakini haujasahau. Na hiyo ndiyo tabia ambaye Mungu tunataka atusaidie itoke ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Tunapokuja hapa, tumekuja kwa lengo moja, kufariji na kusema Mungu wa mbinguni aendelee kukushika mkono. Ni kwamba hiyo mambo ilipita na imepita na haitawahi kutokea mahala hapa. Ni kupiga mbio tunakaa. Tarumbeta inapigwa, kumbe vile mlikuwa pale, kumbe hata nyinyi pale, kumbe mmewahi mbingu. Sasa hapo hatuwezi kukumbuka tulikuwa tunakuja kwa faraja. So umtwike Bwana fadhaa zako. Mawazo inapokuja umtwike Bwana. Bwana, wazo ili imekuja, Bwana ingilia kati. Mambo inapokuja unamtwika Bwana mzigo wako, unamtwika Bwana fadhaa zako. Maana pia wewe ulifarijiwa. Na wewe si kwamba ati wewe ati haujafariji watu. Wewe umekwisha fariji watu wengi, tena wakasikia wamefarijika. Na kama kuna watu wamefariji na wakasikia wamefarijika, ni kwa nini sasa wewe kama umefariji watu na wakafarijika, nawe pia usikie umefarijika na Bwana? Ninakusihi kwa rehema za Mwenyezi Mungu, umtwike Bwana fadhaa zako zote, umtwike Bwana mizigo yako, na mambo yale yote inayoonekana haieleweki, mambo hayo beba, umtwike Bwana, maana yasema atakutegemeza. Wewe ni mwenye haki wa Bwana, na anasema hataweza kumwacha mwenye haki wake aondoshwe. Mungu ni mwaminifu, na hata kama hatumwamini Mungu anabakia kwa kiti chake akijiamini. Hata kama hatuamini Mungu, Mungu anakaa ndani ya kiti anajiamini. Maana akisema atakufariji, yeye anajiamini, yeye ni ufaraja wako. Hata kama hatuamini kama kuna faraja za Mungu, Mungu ajali. Hata kama hatuamini, Mungu anajiamini na anakufariji. So tusikie kufarijika sote, na mambo itakayokuja mbele yetu tusikie kwamba inakuja, lakini kuna faraja za kipekee. Asifiwe Bwana.